Tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi bwana ni time ya mastori ya wapi? Ni time ya mastori ya town. Pia shout sana kwa Coca-Cola.
Of course tuko na Coca-Cola. Mara ya mwisho umemsikia msanii wa RnB akitambulishwa kwenye radio, ilikuwa ni msanii Harry Muziki.
Yeah.
Umeona bana, na pamekuwa na wasanii wachache sana ambao wanaonekana kuupendelea na kuufanya huu muziki wa RnB hapa Tanzania. Nilizungumza na Ben Pol kwenye Friday Night Live, akaniambia ni kutokana na fusion, watu wameamua kuchanganya muziki wa RnB pamoja na Afrobeat na miziki mingine ili tukutoa muziki wenye ladha tofauti. Tumezungumza na Rama D kuhusiana na uchache wa wasanii wa RnB Tanzania na alikuwa na majibu haya.
Nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu.
Sifahamu sana kwa nini. Nafikiri watu tu labda, unajua muziki kuna mtu anapenda kufanya RnB na mwingine hapendi. Kwa hiyo kwa kutokuwepo watu wengi, nafikiri watu hawajasikia tu kuwa wanafanya RnB. Lakini sina sababu yoyote kufahamu kwa nini sio watu wengi.
Unahisi kwamba labda mziki wa RnB unaweza ukawa na mbinu mbadala au njia ya kufanya ili uweze kufanya vizuri? Yani sio kwamba unaibuka tu afu unaimba. Yani RnB labda ina vigezo vyake, masharti kama hip hop ilivyo.
Yeah, kila mziki una masharti yake, unajua. Hata singeli pia ina masharti vile vile. Kwa hiyo inawezekana labda watu labda au artist wengine hawajapendezwa labda na mziki wa RnB, ndio maana wanashindwa kuingia. Kwa sababu RnB lazima ufanye mahesabu kidogo, lazima uzingatie misingi pia, kwa sababu sijawahi kuona mtu wa RnB anaimba kitu ambacho haki make sense katika jamii, tuseme kwa ujumla. Kwa hiyo RnB inaendana sana na hip hop na muziki ambao upo positive zaidi kuweza kuelimisha jamii kwa ujumla. Yeah.
Kama Rama, kwa nini haufanyi show Bongo?
Sifanyi show Bongo kwa sababu show ambayo mimi naitaka, nataka sio show, tunataka show ambayo inaweza kumfanya msikilizaji au mtazamaji au mteja wangu kwa ujumla akakumbuka kesho yake. Hata nikifanya show moja kwa mwaka basi iwe ni kumbukumbu kwa Rama D. Kwa hiyo kwa sasa hivi mara nyingi sana nakuwa na focus katika show za Australia ambao nakuwa nazunguka katika mji. Mimi na Mr. Paul pia yupo anafanya, ana band kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya tunazunguka kila mji, Queensland, Gold Coast na sehemu nyingine kuweza kukutana na wabongo na Wakenya ambao wanafanya hizi kazi. Yeah.
Bongo hailipi kufanya show?
Inalipa sana, ndo kitu kama hicho ambacho nakwambia, najaribu kupata watu ambao wanaweza kunisaidia tukatengeneza show nzuri, sio bora show. Hicho ndo kitu ambacho kinanisumbua sana mimi kwa sababu nipo na vision, unajua kila mtu lazima awe na vision katika kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi nataka show yangu iendane na muziki wangu. Kwa hiyo najitahidi sana kuandaa show yangu iwe nzuri zaidi kwa hapa Tanzania, na soon tutafanya hivyo.
Tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie. Tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao lisitimie.